Kwenye mitandao yangu ya kijamii nimehoji kwamba kwa nini kila ambapo Simba inafanya mabadiliko ya benchi la ufundi kwa I mean, tunasema kwa mabadiliko mawili ama mabenchi mawili yaliyopita, la kwanza la Robertinho na sasa hivi yupo Benchika. Chama anaonekana kama ni muhanga wa mabadiliko haya, ni kwamba amefikia mwisho wake wa kutumainiwa kwenye kikosi cha Simba.
Kocha yoyote mpya anapoingia kwenye kikosi, kila mchezaji anataka kuonesha kitu, inaitwa honeymoon. Honeymoon ni fungate la kwamba kocha kwanza anahitaji kutumia wachezaji karibia wote, afahamu ubora wa kila mchezaji, alafu ajue first 11 yake. Lakini ndani hapo hapo kuna wachezaji ambao wa motisha na wachezaji ambao wenyewe wanafahamika ubora wao. Clatous Chama sio mchezaji wa motisha. Umeelewa vizuri kwamba kocha mpya amekuja kumuimpress, no, ana class ambayo inafahamika, uwezo wake unafahamika. Kinachokuja kutokea kwa sasa hivi ni kwamba mwalimu kuna kitu ambacho yeye anakihitaji. Ukitazama sasa hivi situation ya Simba, cha kwanza kabisa mwalimu yote anapokuja anaitengeneza timu defensively. Kwanza katika eneo la ulinzi unahitaji watu wa press, unahitaji watu wafanye vitu sahihi, kwa maana ya kwamba wanaita basic football. Yaani unapofika mwalimu anacheza basic football. Basic football ndio huo mpira wa kufundishwa darasani. Unawahitaji wachezaji hao programmed ambao wanaenda kufanya majukumu maalum uwanjani.
Okay.
Hiyo ni basic kwa sababu ndo amefika mwalimu. Kwa hiyo hata Robertinho alipochukua kikosi kile kipya, yani kipya kile, alipoanza msimu alihitaji basic football.
Okay.
Alipokuja baadaye taratibu akawa anatoka kwenye basics anakuja kwenye kawaida, the new normal, kwamba sasa tunataka tucheze hivi.
Oh yeah.
Huyu ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kufanya hivi, ana uwezo wa kuifungua game, atacheza.
Okay.
Chama akafit kwenye mfumo, akapiga goli mbili za kuipeleka Simba makundi, ametengeneza assist mechi Al Ahly, top performance.
Okay.
Amekuja Benchika na yeye hivyo hivyo basic football. Sasa basic football kuna watu ambao wanaweza wakacheza basic. Yaani dunia hii ilivyo, kuna watu ambao hawawezi kucheza programmed football. Hata Barcelona, Pep Guardiola alipokuwepo alimtoa Yaya Toure kwenye equation, kwa sababu si kwamba Yaya Toure alizidiwa ubora na Sergio Busquets, lakini Pep kuna kitu chake alikitaka, akataka mchezaji ambaye atakuja kufanya kile kwenye basic football, akamweka Sergio Busquets.
Okay.
Hata Johan Cruyff wakati anaingia Barca, kabla hata ya Pep Guardiola ajawa kocha, alimchukua kutoka La Masia, aliwaambia wasaidizi wake kwamba anahitaji kiungo wa aina hii. Wakati huo Barca kuna kiungo anaitwa Eusebio, bado Espirio Mutin. Akaja Pep Guardiola akacheza, kuna mtu akaondolewa akacheza Pep. Maana yake ni kwamba Clatous Chama kutokea benchi, yani sio kwamba yule anatoka kwenye mfumo.
Sio issue. Okay.
Na Clatous Chama kutocheza dakika 90, kutomaliza sio issue, kwa sababu ile ni football team, yani ile ni timu ya mpira wa miguu, sio ya Chama, no, ni football team. Taratibu ataingia, lakini mwalimu yuko kwenye basic. Akishatoka kwenye basic sasa ashaipata first 11, ashapata njia zake za kupita. Clatous atacheza kwenye ile timu.
Sio athari kwa timu kwa namna ambavyo umeizungumzia.
Athari hakuna kwa sababu ni kocha mpya amekuja. Umeelewa vizuri, kocha mpya amekuja. Athari itakuwa wapi? Athari ni kama Clatous Chama ataumizwa naye kutokea benchi, lakini huwezi kumuona mchezaji professional kama yule amecheza Alexandria, amecheza Zesco, amecheza Berkane, amecheza Simba kwa mafanikio, hawezi kutoka mchezoni kwa sababu ya yeye kupata dakika chache uwanjani.
Okay.
Maana yake ni nini? Maana ni kwamba unaenda kwa video analyst kwamba kwa nini sicheze dakika 90?
Okay.
Umeelewa?
Okay.
Unaenda kwa kocha, kocha, kwa nini sicheze dakika 90? Kwa kitu kinaitwa technical report. Mwalimu anakupa kwamba bana, technical report kuna kitu hichi hapa na hichi, nataka energy dakika 90. Wewe hauna energy dakika 90, fanya mazoezi haya na haya ili uweze kumaliza dakika 90. This football, yani ule ni mpira wa miguu, sio ndoa ya